Msambweni oye! Rais, kwa dakika 2, lile jambo ulilofanya siku ya Alhamisi pale Mombasa limegusa si mioyo ya watu wa Kwale tu, lakini pwani mzima. Mambo ya ardhi ni muhimu sana kwa sisi wakazi wa pwani. Mheshimiwa Rais, watu wa Kwale na pwani mzima, sisi ni wapenda amani na watiifu wa sheria. Na baada ya kupata uhuru, tulijua wazi kwamba serikali itakuja itupatie mashamba. Tujaribu, tukajaribu, tukajaribu, hata miaka 60 mpwani bado anaitwa squatter. Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa na ghadhabu na uchungu mkubwa sana kama wakazi wa pwani juu ya mashamba. Ilifika wakati fulani, Mheshimiwa Rais, wapwani wengine hawangeweza kujizuia, wakachukua sheria mikononi mwao. Ni makosa, lakini ilibidi. Ndio maana unasikia visa vya MRC, visa vya Mulungunipa, visa vya Kayabombo. Si kupenda kwao Rais, ni uchungu. Baada ya miaka yote ya uhuru tunaona shamba na tunaomba hili shamba si letu kama wapwani. Lakini habari njema, wakazi wa pwani, nataka niwaambie kupitia kwa Mheshimiwa Ruto hakuna risasi hata moja itapigwa, lakini mpwani atapata shamba lake. Kilichobaki tufanye sisi kama wapwani, tumshikilie huu bwana, tumshikilie huu bwana. Amekumbuka pwani. Pwani sasa imekuwa kama ile sehemu zingine za nchi. Mvurya amezungumza hapa, ukiona soko limejengwa hapa, limejengwa kwengine, kuna barabara, affordable housing, kila kitu kinaletwa hapa na Mheshimiwa Ruto. Anatupenda hatupendi? Kilichobaki ndugu zangu wa pwani, kilichobaki ndugu zangu wa pwani, tukimwacha akiponyoka huyu, atayepata hasara kubwa ni nani? Ni sisi hapa. Na ndio maana viongozi wetu wa pwani wote, si Mvurya, si Achani, si Joho, si MCAs, si magavana, si masenators, sote tuko nyuma ya nini? Ya William Samoei Ruto. Si kwa sababu yetu tuna wazimu, kwa sababu tunajua kwa William Ruto ndiko kwenye maendeleo ya mpwani. Je, nyinyi wa pwani wenyewe munasema nini? Munasema nini? Wapi wapi nduru ya tutam ya Mheshimiwa Ruto? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awe nasi.